Za serikali ambazo zinafanywa chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein, serikali ya awamu ya saba, na ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020, ambazo zote zinalenga kuwahudumia wananchi wa nchi hii ya Zanzibar ili waimarike kiuchumi na maisha yao yawe mazuri zaidi. Lakini nikizungumzia kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais katika spichi yake hasa ambayo imewagusa vijana na kuwakumbusha kwamba uchunguzi huu usiwe ni sababu ya wao kubweteka na kukaa vijiwe kuona utajiri umefika. Naomba niseme tu kwamba ni jambo ambalo tunapaswa tulifikirie kwa makini sana, kabla ya utafutaji wa mafuta, wakati wa utafutaji na baada ya kupatikana, Mungu ajalie yapatikane hayo mafuta, basi wakati wote vijana tunapaswa kufanya kazi. Hakuna njia ya mkato kwenye kupata utajiri. Njia zote zinahitaji uhangaike, ujitume. Kwa hiyo mimi niwakumbushe tu kwa mara nyingine vijana wenzangu kwamba waendelee kutumia fursa tulizo nazo sasa kuliko kukaa vijiwe na kuanza kusubiri fursa ambazo hazijawa na uhakika wa kwamba ndiyo au hapana. Kwa hiyo waunge mkono jitihada za serikali kwa kuona kwamba inaendelea kuhangaika kwa ajili yao, lakini wakati huo waendelee kujituma kwa kujiendeleza wao wenyewe kwa maisha ya sasa na ya baadaye.